Aisee, gari ya Diamond Platnumz bado inazidi kuwapa watu homa, watu wapata mhaho, watu waiponda, watu waizungumzia, sio poa. And of course ndo imekuwa sasa ndio hit ama imekuwa ni main topic ambayo inazungumziwa sana tangu siku ya jana ilivyoshushwa ama ilivyowasili rasmi pale nyumbani kwake Mbezi State House na mambo mengine kama hayo. Basi mambo yakawa ni mengi mno, watu wameizungumzia wengi sana, wameiponda. Na unafahamu siku zote hakuna mtu ambaye anayafurahia mafanikio ya mwenzake, hakuna mtu yoyote yule. Na vile vile mtu wenye matunda mara nyingi sana ndo unapigwa mawe. Watu wanasahau kwamba kila mtu ana plan zake, no matter umenunua kitu chenye thamani ya kiasi gani, kwa maana ya kwamba yani wewe ndio hata kama una uwezo wa kiasi gani, ila umenunua kitu cha bei ya chini, hiyo ndo ndoto yako kwamba one day nije kumiliki kitu. Wao waoni watu ambao wanakuaga na pesa, unaona, lakini wanavaaga vitu ambavyo sio expensive wala nini, wanavaaga vitu vya kawaida kwa sababu wanakuwa wanavipenda. Mtu miaka nenda rudi anasema jamani, ile kitu lazima niwe nayo, hata kama itakuwa imepitwa na wakati lazima niwe nayo. Kwa hiyo mtu anatembea katika zile ndoto zake akiamini kwamba one day nitakuja kuipata, hata kama nitakuwa na hela zaidi kwa kitu ninachokihitaji ni cha bei ya chini, lakini lazima nitakipata kwa sababu tu ya mapenzi ya kile kitu. Na ndicho alichokifanya Diamond Platnumz jamani. Kwenye gari ya mara ya kwanza alinyambwa sana, aliambiwa kwamba huo gari umenunua sijui wapi kwa Bakhresa sijui nini, kwa mtoto wa Bakhresa. Haya, hii ya sasa hivi imeagizwa kutoka nje, unaona kabisa kitu kimeshuka, bado watu wanainyamba yani kisana sana, unaona. Alafu kwa upande mwingine huku Mange Kimambi anakuambia hiyo gari jamani kule Marekani ndio kama taxi, yani ndio Uber za kule, yani unaona, kwa maana ya kwamba mtu zile taxi zile gari za kukodi ndio hizo hapo za Cadillac Escalade. Jamani, jamani, watu wana maneno sana. Of course miongoni mwa watu ambao wanaiponda hiyo gari na kuipiga vijembe sana ni Soudy Brown, Mwijaku pamoja na Mange Kimambi. Na unakumbuka hata mara ya kwanza ile gari ya kwanza aliyoinunua wiki mbili zilizopita, miongoni mwa watu ambao walizungumzia na wakatuambia kabisa kwamba hiyo gari ni used, imenunuliwa kutoka kwa mtoto wa Bakhresa, ni Mwijaku pamoja na Mange. I mean, kumradhi, ni Mwijaku pamoja na Soudy Brown. Na ndio maana hata kwenye posti ya Uncle Shamte watu walikuwa wanasema jamani, Mwijaku yuko wapi hajazungumza, tuambie hii gari nayo imetoka wapi. Mambo ni mengi. Kabla sijakusomea jumbe za Mange Kimambi, kama unavyojua hawezagi kuandika vitu vifupi, ngoja nikusomee kwanza Soudy Brown the way alivyoandika, lakini pia nitakusomea na ujumbe wa Mwijaku namna anavyoendelea kuiponda hiyo gari mpya ya Diamond Platnumz. Soudy Brown aliposti kama video clip fulani hivi inaonyesha gari mpya kabisa ikiwa inafunguliwa, yani yale makaratasi karatasi yake, kitu new kabisa in the origin. Akaandika, ewe ndugu yangu mpendwa unaye follow kurasa huu, ninakuombea uje kumiliki gari utakayolizindua wewe mwenyewe. Jibu amen. Hivyo ndivyo ilivyokuwa gari mpya kutoka kwenye maganda yake, kilomita 0 bin 0. Unaona, yani anamaanisha kwamba ile gari ya Diamond Platnumz unaiona, yani ni unaiona kabisa inatoka pale kwenye container sijui nini, lakini haina manailoni. Lakini kuna mtu mwingine amemjibu jamani, unaona, nimeona sijui ni Don Fumbwe yule na nani na kama Baba Levo vile wamepost video za ndani ya lile gari likionyesha kabisa ni kilomita 0, lakini pia ina manailoni yake ambayo bado yapo. Unaona kabisa ni kitu ambacho bado hakijatolewa makaratasi. Kwa hivyo Soudy Brown alikuwa anamaanisha kwamba ile gari ile Diamond hakuizindua yeye, ni kama used kwa sababu haiko kwenye makaratasi yake. Lakini kuna watu wameithibitisha kwamba kwa ndani ile gari ina makaratasi. Alichokifanya sasa Mwijaku kwa upande wake, aliposti kitu fulani cha used motor vehicle evolution system, unaona, na ile gari yani takwimu ya ile gari ile, na anakwambia ile gari sio ya 2020 kama ambavyo imeandikwa, ila iye pale ni Cadillac Escalade ya 20, unaona, ya 2011, unaona, kwa namna moja ama nyingine, yani sio ile ya mwaka 2011, sio ya mwaka 2020. Alafu hapa anakuambia kwamba kodi yake inacheza kwenye total tax yake ni kwenye milioni 42 hivi, milioni 40, unaona. Wakati kule yeye alichokifanya kwa upande wake Baba Levo alitujibu kwamba total tax yake ama kodi yake tu ya hii gari, ushuru wake tuseme ni milioni 400, just imagine. Na akasema kwamba Diamond Platnumz kweli amekuja kutuheshimisha. Mwijaku alichokifanya yeye ameposti hiyo hapo takwimu, then akaandika fact, haya haya haya, wale wazee wa mnada, gari zimekuja kwa mnada na tunawashukuru, na tuwashukuru Tina Rahei.
Ni ya wote. Gari za 2011 na mnada lazima ununue mbili, ndio sheria. Faili inasomeka na bei. Alafu akaendelea kwa kusema gari zimepigwa mkono mmoja kwa swahiba wangu Jabal Garage ughaibuni na mambo mengine kama akijaribu kuzungumzia kwamba hiyo gari ya Diamond Platnumz ni ya mnada, halafu sheria ya mnada ni lazima ununue mbili, na ndio maana alikuja na ile ya mara ya kwanza ambayo nayo aliipata mnada, na akakaa kama wiki mbili hazijapita hivi akaja akaichukua hiyo nyingine akatuletea hiyo nyingine, kwa maana kwamba ni gari za bei rahisi, ni za mnada, kwa hiyo ameagiza mbili. Jamani, jamani, jamani. Baba Levo alichokifanya sasa ili kumjibu Mwijaku, aliandika akaandika ushuru peke yake ni milioni 400, 0 kilomita. Alafu akacheka akasema asante sana Diamond Platnumz, umetuheshimisha mashabiki wako. Kama mnadhani amemaliza mnajidanganya sana, bado mne na kile kitu ambacho anapendaga sana kukiandika hapa. Akamalizia hivyo. Kwa unaona namna ambavyo watu wanazidi kuiponda. Mara bado wengine wanasema ni sio mpya kwa sababu haipo kwenye manailoni yake, wengine wanasema hiki, lakini ndio hivyo kama unavyofahamu kwamba yani mtu hakuna hata mmoja ambaye anaweza akayafurahia ama kuyashangilia mafanikio yako. Nikirudi kwa Mange Kimambi, kwanza ile ile usiku wa jana alipata kuposti vitu vingi sana mara tu baada ya familia ya Diamond na akiwemo Diamond Platnumz. Unajua hata Diamond mwenyewe kwenye Insta story yake aliposti, ila aliposti nanelia posti moja tu kwenye Insta story yake akiwa anaonyesha container linashusha pale, hatujajua kitu gani kitakachotoka. Ila Uncle Shamte Diamond, I mean Uncle Shamte Mama Dangote ndo walikuja kumaliza kila kitu kwa kuonyesha kwamba hadi gari ilivyokuwa inashuka na kuingia kule ndani na zikapangana pale zile Cadillac mbili na mambo mengine kama yuko, issue ikaanzia hapo. Posti ya kwanza kabisa Mange Kimambi ambayo sasa hivi ukienda ameifuta, alisema anazifuta, unaona, na alizifuta, sasa hivi imebaki moja tu, ila hii moja mimi nilinyaka kabla hajaifuta. Aliandika hivi: guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yaani hapa Marekani Cadillac ni sawa na VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa. Yaani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai hapa nikajitamba. Nitachelewa kwa wajanja, I mean nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Sio kama nasagia, I want him to do well. Ila kama unataka kushindana na wa Nigeria inabidi apande juu zaidi. Cadillac sio gari ya kuringia kwamba mtu ni tajiri. Hata kibongobongo Cadillac sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ni used kama hizo za dai ndo hazina thamani kivile. Siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia. Ila kwa hapa bado anatembea level za kawaida mno. Ila kibongobongo yeye ni tajiri, ila kwa wa Nigeria hapa bado sana. Mfano mdogo tu ashushe G-Wagon ya 2021 hapo Bongo, mi mwenyewe nitaposti hapa nimpe shikamoo. Yaani hana haja ya kufika huko kwa ma Rolls Royce ya 2021 kama kina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe kitu ya Ferrari brand new ya 2021 wanaoendesha kina Wizkid na Burna Boy. Yaani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu. Ila kwa hizi Cadillac ambazo tunazi eti tunazinanilia hapa Marekani na hata mabwana zetu wabeba box wanazo, tunakuwa bado hatumsomi. Jamani wa Tanzania tunatia aibu. Naamini hata Wakenya wanatushangaa tunavyoona Cadillac ni gari ya kuisifia mtu kwamba ana hela. Wa Nigeria ndo wanaweza kulala chini wakitucheka. Akamalizia hivyo. Na comment ni nyingi sana zilikuwa zinaonekana kwenye hii hapa posti, kwa maana kwamba watu walikuwa na ukataa huu ujumbe wa Mange Kimambi na kumwambia kwamba unazungumzia kwa habari ya Marekani, hapa sisi tuko Bongo na Bongo hamna vitu kama hivi, na mtu anapofanya kitu basi jaribu kumtia moyo na kumsupport, kwa sababu yeye alikuwa na wish kununua. Sio kwamba amenunua kwa ajili ya kuonyesha utajiri, ni kwamba amenunua kitu cha ndoto zake, kwamba alitamani kwamba one day aweze kuja kuwa nacho atakapokuja kupata uwezo, kwa sababu hakuna mtu ambaye haifahamu background ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kule ambako alikotoka mpaka hapa alipofikia sasa, na mpaka kununua hiyo gari ambayo hawa wengine wakina Mange wanakuambia ni cha mtoto sana, kule kwao Marekani wanakuambia ni kama taxi, unaona. Ni yani kwa Diamond Platnumz ni kitu kikubwa sana, unaona. Kwa hiyo si maneno ya busara sana katika kumwambia na mambo mengine kama ametolea mfano ya wa Nigeria huko wakati yeye wakati hapa ni Bongo. Kwa hiyo anamwambia watch out maneno yake ambayo Anayazungumza. Lakini ukija kwa upande mwingine huku Mange Kimambi aliendelea kuandika. Kwanza aliposti gari kadha wa kadha ambazo anasema kwamba Diamond akija kuwa nazo hizo basi ndo atampa shikamoo, ndo ataonekana ni tajiri. Lakini posti ya kwanza kabisa kwenye hii caption inaonekana, I mean, inamuonyesha Drake akiwa na hiyo gari ya Cadillac, unaona? Then akaandika, leo elimu nitawapa tu mtake mstake, alafu akacheka. Akaendelea kusema, kuna mtu kanitumia hii anasema mbona na Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Jamani, inabidi muelewe kacha wa Marekani. Na hii gari ya Escalade, hii gari inapendwa na wanaume especially ma Black Americans. Huko kwenye hood hizi gari ndo hazikosi. Hizi gari Marekani ni culture status, sio status ya utajiri. I mean, it is a considered a cool car, not expensive car. And na hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wanasapoti kitu chao, wanajivunia. Na kama hapo Bongo yani ni kama hapo Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata houseboy wako huwa anashonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool sababu kitenge kinaonekana ni culture status, sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Ndio mastaa wa Marekani na hili gari ya Escalade, na ni hii gari wanaiendesha sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ya kuonyesha wao ni matajiri. Hii gari kwa Wamarekani ni sawa na vitenge Tanzania, wanavaa matajiri kwa maskini na havitoki kwenye fashion. Hii gari kina Drake wanaiendesha siku wakiwa wanataka tu kuonekana cool, na pia mafans wanafurahi kuona star wao wanaendesha gari kama lake au ambalo hata baba yake analo. Wanaonekana na mafansi wao, I mean na mafansi wako humble, hawajisikii. Drake hatembei na Escalade kuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa ndefu. Drake anatembea na Escalade kuconnect na fans wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa, mtiririko huwa unatokea na gari hizo hapo nilizoziweka. Yani anakwambia kwamba siku Drake akitaka kukuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa, mtiririko huwa unatokea na gari hizo hapo alizoziweka, ameziweka hapo gari ambazo nitakusomea baada ya kumaliza hii. Nitakujulisha ambapo nikimaliza kusoma hii caption. Akaendelea kusema fanyeni kuswipe. Hizi ndo gari zake za kuwaonyesha wanamuziki wengine Marekani hawampati kwa utajiri. Hizo ndo gari zake za show off, sio Escalade ambazo maniga wote in the hood wanazo. Mpaka sisi wandengereko tuliozamia Marekani tunazo. Na Drake huwa haposti gari zake expensive, hataki kuwaringishia mafansi, huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi akina nanilia nani tuna afford hizo expensive. Huwa tunafanya kuonyeshwa na mablog aka wa Mbeya wa Marekani. Dai alitakiwa kuwa na hii gari just for fun, just because he can, na sio kwamba ndio gari yake ya kindakindaki ya kusifiwa na pesa. Hapana jamani. Akamaliza hivyo. Na miongoni mwa gari ambazo ametuambia sasa Drake mara nyingi sana ndio gari zake ambazo huwa anatembelea na za show off na mambo mengine kama hayo ni hizi hapa. Kwanza kuna gari ya kwanza ni Mansour ya Rolls Royce ya Phantom ambayo ni ya 2020, I mean ni ya 2020, lakini kuna Mercedes ambayo ni ya 2019, lakini kuna Bentley ya 2017, kuna Lamborghini Aventador LP 700-4 Roadster ya 2016, alafu kuna Ferrari La Ferrari ya 2016, kuna Rolls Royce Wraith ya 2015, alafu kuna Mercedes Benz SLR ya 2010, alafu kuna Brabus 880 2015, kuna Bentley Continental Super Sports Convertible ya 2010. Hizo ndo gari ambazo anakwambia basi kidogo Diamond Platnumz hajaribu kwamba yani hizo ndo show off kama ambavyo Drake anafanya. Mange Kimambi anataka amfananishe Diamond Platnumz na mastaa wengine. Japokuwa unafahamu kuna kipindi Mange alimwambiaga kwamba Diamond Platnumz kwamba hata kwenye list ya Forbes, kwenye ile list ya matajiri, yani mimi ni vijana matajiri Afrika ama Matajiri wanakuwa wanakuweka kwenye namba za mwishoni mwishoni ama unakuwa haupo kabisa, hutokei kabisa, kwa sababu yani hata lifestyle yako haiendani, kwa maana kwamba unamiliki tu ma V8 sijui nini, hauna gari za kusema kwamba hizi kweli ni gari expensive, maisha yako ni ya kawaida. Esma pamoja na mama yako anauza mavitenge sijui nini. Alimnyamba sana kuhusiana na hivyo mpaka alivyonunua ile Cadillac ya kwanza kabisa, watu wakasema Mange Kimambi kichambo chake kimemfikia Diamond, sasa hivi ananunua magari ya kifahari ama ni vipi? Sasa ameingiza gari hiyo. Mange Kimambi apart from kumsifia ama kufanya nini, amepiga hatua kidogo, japo hata kidogo, anazidi kumponda. Na comment ni nyingi sana kujaribu kumwambia Mange Kimambi, jamani, umezungumza kwa habari ya Marekani, umezungumza kwa habari ya Drake, level zake huwezi ukazishindanisha na Diamond, huyu ni mbongo, huko ni Marekani, acha mtu afanye kile ambacho anajisikia. Na hapa kitu ambacho amekizungumza Mange, anakuambia kwamba hiyo hapo Cadillac yanaonekana nayo Drake sio kwamba ni gari yake ya show off. Ana magari mengine kama hayo ambayo nimekutajia hapo, aliyaweka kwenye hiyo list. Anamaanisha kwamba hizo ndo gari zake za kushow off, ila hiyo hapo ni ya kutembelea tu, just for fun, ni kawaida tu ili aonekane kwamba yuko na level za mashabiki zake, kwa sababu mashabiki, I mean, watu wengi kule Marekani wana hizo gari pia. Sasa Mange Kimambi jamani, da, anyway, ngoja nikusomee comments alafu baadaye tujadili kidogo. Huyu hapa anasema, so tuseme Escalade ni Subaru ya huko jamani, it's a cool car to have. Mange akasema exactly dear, Escalade ndo Subaru ya Marekani, you just look cool but not rich. Unaona. Huyu hapa akacomment akasema wapeleke shule hao, hizi gari ni za old pimps pia huku Marekani. Akacheka afu akasema mami, wanatuelewa sasa, utasema wao ndo wanaishi Marekani na hizi gari alafu sisi tuko TZ. Huyu hapa anasema da, Mondi kweli anawaumiza vichwa. Mwingine akacomment akasema da, akacomment akasema hamnenepi sababu ya chuki kama hizi. Mwingine akasema tulia wewe, unatufokea sana bana, mpaka unatuchanganya aisee. Mwingine akacomment akasema unahangaika sana, hebu tulia basi tukuelewe, maana mara kacha mara utajiri hatukuelewi. Mwingine akasema leo Mondi wa Tandale wa kufananishwa na Drake kweli? Wewe anasema unajua siwaelewi, mnataka nunue Bugatti Sport au? Ila kweli bongo tunanongwa. Mwingine akacomment akasema kibongo bongo IST ni kacha status, afu Mange akacheka. Huyu hapa anasema kukaa kote USA na kubondi na wazungu bado uswahili haujaisha, hii rangi nyeusi hii. Huyu hapa akacomment akasema kwa hiyo Justin Bieber na Drake na Trump ni Black American according to you, yaani Ndombolo challenge imezima kwa ujio wa gari ya dunia. Kweli jamaa anawapasua vichwa, yaani Mondi na haters wake ni kama kigogo wa serikali ya TZ anavyowapaua vichwa. Mama ameposti gari, I mean, maana ameposti gari, I mean, mama posti gari yako tuone kwanza, alafu ndo utushawishi. Mwingine akasema wewe tunajua huko Marekani unaishi kwa nguvu ya pesa za watoto, huna jeuri yoyote. Maisha ya Diamond yatakutesa sana hadi umesahau kuipa promo Ndombolo ya Soro, pole sana. Watu wanajaribu kumnanga Mange Kimambi kwa maana kwamba kabla ya issue ya Diamond Platnumz kuingiza hiyo gari mpya, ukienda kwenye posti za Mange Kimambi kulikuwa na posti kuhusiana tu na Ndombolo ya Alikiba. Alikuwa anaisifia sana na msupport sana, lakini sasa hivi anakuambia kweli Diamond Platnumz anaweza akaumiza vichwa vya watu just for one second, yani kwa dakika moja ama kwa sekunde moja anaweza akabadilisha upepo wote, na ndicho kilichotokea sasa hivi. Sio Ndombolo tena ambayo ipo kwa Mange Kimambi, bali ni habari ya gari ya Diamond Platnumz ndio inayomuumiza kichwa na kutuletea takwimu zake, unaona. Lakini kuna huyu hapa akacomment akasema, dai mdogo wangu, ukitaka kukomesha kweli wajue una hela, vuta Ghost Waste ya 0 kilomita, sema hawaziletagi na makontena vile. Mwingine akacomment akasema sijakuelewa hapa, wewe kimekuuma nini? Kwa nini mwenyewe kasema yeye kwani yeye mwenyewe kasema yeye tajiri? Alafu akamtukana. Mwingine akasema Mwingine akacheka afu anakwambia hadi Disemba ifike mtagugo sana. Na hii Diamond mwenyewe kalala ama anyway, ngoja niachane naye, ameandika vitu vingi. Lakini mwingine akacomment akasema hiyo elimu itusaidia nini? Kwa mfano, mbona hiyo gari ya Dai imekutisa sana? Hiyo elimu wape kina Kiba na Hamo ndo anahitaji zaidi. Huyu hapa akacomment akasema all in all Diamond Platnumz bado anahitaji pongezi sana, amejaribu kufanya kitu kikubwa sana, I say shout out kwake bana.
Mange akamjibu akamwambia, na kuunga mkono kijana, yuko juu na anastahili pongezi. Tatizo ni pale wanapodanganya watu kuwa Escalade ni gari ya kifahari, sio ya kitajiri. Jamani. Mwingine akacomment akasema, kulingana na maisha aliyopitia mpaka sasa, this guy need to be appreciated instead of dissing him. Very few people wanafikiri hii level it's wanafika hii level and it's not easy, unaona. Mwingine akacomment akasema, unakumbuka nilikuitiaga Uber likaja gari kama hii, unaona. Mange akamjibu akamwambia, wabongo hawataki kuamini hizi ni gari za Uber huku Marekani. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno, siwezi kuzisoma zote kwa sababu muda ni mchache, alafu vile vile mambo ni mengi. Huyo pale comment akasema, gari alilonunua Diamond watoto wa Kiarabu wanalinunua na wazee wao magari ya kuendea college. I say. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Mange Kimambi, namna ambavyo anazidi kuidis gari ya Diamond kwa namna ya kwamba hiyo gari huko sehemu nyingine hawaiti ni kama gari ya kifahari na wanaitumia kwenye matumizi ya kawaida tu, sio ya show off kama ambavyo wabongo wanavyoifanya ama yeye Diamond anavyoifanya. Lakini kwa upande mwingine, unajua hata Juma Lokole aliposti alafu akakwambia kwamba hii gari ni ya kupelekea watoto tuition. Yani hii gari ni yani anakwambia niwaambie tu kuwa huu ni usafiri wa watoto wakiwa wanaenda tuition. Ina maana sio vile ambavyo watu wanafikiri kwamba ni gari ya show off. Ina maana hili ni jibu tosha sana kwa Mange Kimambi. Alafu wenyewe anakuambia kwamba let the countdown begins. Yani anakuambia sasa hivi tuhesabu tu dakika na masaa, kwa maana ya kwamba Rolls Royce ya 2021 soon itatua pale mjengoni. I say mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii gari inazidi kuwapa homa watu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine basi endelea kutufuatilia kwa